Kuelewa sana Bwana Hatibu Mbwela, wewe ni mtu wa matokeo, tena matokeo mengi makubwa makubwa, lakini hapa kati ulibadilika ukawa ni mtu wa Mungu, lakini inanishangaza leo umerudi kule kule kufanya haya haya, inakuwaje mpaka?
Inspector, nilichokiona hakuna hata kimoja kilichokuwa cha uongo. Vyote ni vya ukweli. Kweli vilishika na vidhibiti vya bastola. Nilikuwa nalipa wema kwa watu ambao niliwafanyia wema, lakini wakanilipa ubaya. Ni kweli niliamua kuwa mtu mwema, sikuwa na matatizo na mtu yoyote yule, lakini kumbe nilichokigundua, ukifanya wema kwa binadamu basi ni lazima akulipe ubaya. Ni kweli niliua kwa bastola, nilipiga risasi, na hapo nilikuwa na bastola, lakini before nilikuwa natamani niwachome chome na visu, niwachome chome na visu, niwakate kate na visu, kwa sababu tu Jibu nyeusi. Vipi? Mbona nataka kumfanyia kitendo cha kinyama huyo binti? Vipi? Vipi babu? Babu, mshafanya matukio sana hapa yani mtaani. Alafu kila mmoja yani anawachukia nyinyi. Alafu leo mnataka kumfanyia huyu binti, alafu huyu binti mgeni kabisa yani. Babu, sikiliza. Hii ngoma haikuhusu wewe. Sasa sikia mwanangu. Kama nataka usalama wenu mwacheni huyo binti. Mwacheni huyo binti aondoke. Unaitwa nani?
Naitwa Munira.
Munira. Umesaidika sana. Unaonekana umepata na matatizo sana. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kijiji cha Chalema kipo nje ya mji huu.
Lema. Lema sasa. Lema ni mkoa huo unajua. Na Lema ni mbali. Umekuwaje kwa hapa?
Naishi na mama yangu, lakini mama alikuwa ni mgonjwa, na kipindi anaumwa wanakijiji wote walitutenga. Ndipo nikaamua nije huku mjini kwa ajili ya kumuuguza mama, ila nilipofika naye hospitali ya Taifa, mama alifariki na alizikwa na manispaa. So mimi sikuwa na pa kulala, pa kula, ndio maana nilikuwa nazurura tu mtaani.
Kwanza pole sana kwa matatizo yote. Kwa nini wanakijiji waliwatenga?
Hapana, mimi sijui.
Sawa, pole sana. Hata hivyo mpaka sasa uko salama, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu mitaa yetu naijua mimi mwenyewe. Wanaume wote wa huku asilimia kubwa sana wana ugwadu, kwa hiyo ingekuletea shida, na wale pale walikuachia kwa sababu wananijua mimi vizuri. Mimi naitwa Hatibu, mimi ni mchoraji. Hapa ni nyumbani kwangu. Itakuwa si vyema nikikuacha ukiwa na tangatanga. Mimi nitakusaidia, nitakusaidia kama kula, kuvaa, mpaka pale utakapoweza kujiwezesha wewe mwenyewe au utakapoamua kurudi nyumbani kwenu. Kuwa na amani, kuwa huru, jisikie tu uko nyumbani. Ni ngumu sana mwanamke na mwanaume kuishi sehemu moja, lakini wala usijali, wewe utalala hapa, mimi nitalala pale kwenye kochi.
Asante.
Atibu huyo. Naona sasa uko vizuri sasa. Una sayari siku hizi au?
Na sio tayari. Unajua nini? Hii picha ni kama fumbo, yaani mpaka uwe una akili nyingi ndio unaweza kufumbua hili fumbo.
Kama mimi.
Kama una akili nyingi unaweza kufumbua.
Na huyo
Huyu nimeichora leo. Huyu ni binti mmoja hivi nimemwokota jana. Nilimkuta amepata matatizo, kwa hiyo nikaamua kumsaidia na kuishi naye pale nyumbani. Lakini unajua, nimekaa leo nikiwa nakaa naichora hii picha, nilijikuta navutiwa sana na yeye. Kila muda unapokwenda nahisi kama anatawala tena akili yangu na moyo wangu kiujumla. Lakini bwana, hebu tuache hayo.
fanya basi uoe.
Kuoa mimi nitaoa ndugu yangu, kwa sababu kwanza kwa sisi Waislamu unaambiwa ili ukamilishe nusu ya dini ni lazima uoe. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeacha mambo mengine ya kipuuzi. Unajua nishaachaga uhuni sana muda sana. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nioe ili mradi niweze kukamilisha hili. Lakini unanihimiza mimi kuoa vipi wewe?
Mimi bado kwanza.
Bado vipi sasa? Angalia, lakini mwisho wa siku usije ukaja ukadai wewe kuolewa mzee. Mara kinyume cha kwamba wewe hutaki kuoa basi wewe unataka kuolewa.
Akitokea hivyo. Nimekubali.
Umekubali sana? Kwa hiyo unataka uniambia ndo best picha yako, si ndio? Sawa.
Niko vizuri sasa hivi. Hizi bado hazijamaliza.
Hii ndio nataka nikomae komae nazo leo nizichore hizi zote nizimalize.
Lubna, wewe ni mwanamke mzuri sana na unavutia kwa kila mwanaume, na mwanamke mzuri siku zote unakuwaga hana haraka, anakuwa ni mtu mwenye subra. Siwezi kukujibu chochote kwa sasa, naomba tu uzidi kunipa muda. Nafikiria itafika wakati kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unipe muda zaidi wa kukaa na kufikiria hili, ili nikija nikiamua nisiwe nimeamua maamuzi ambayo sio sahihi kwangu.
Hivi Hatibu, nikuvumilie mpaka lini? Elewa ya kwamba napata shida na kupenda na naumia pia. Hivi nikuulize swali.
Niulize bila shaka.
Laiti ingelikuwa ni wewe unanifuata kila siku alafu nikakuzungurusha ungejisikiaje? Haya maumivu ninayopata mimi, laiti ingelikuwa ni wewe ungejisikiaje?
Najua jinsi gani naumia, maana siku zote kumsubiria mtu ambaye unampenda ukiwa unamuona alafu huna hata matumaini ya kuwa naye inaumiza sana. Kwa hiyo mimi nakuthibitishia kwamba niamini, nivumilie, kaa vizuri kutumia akili yangu kukufikiria zaidi. Yeah. Vipi? Una tatizo gani? Mbona uko hivyo? Eh?
Nakumbuka sana mama. Natamani na mimi kuita mama.
Mira, huu wakati sio wakati wa kukaa na kufikiria hili jambo. Najua kama mama anauma sana, lakini yeye ameshafariki sasa hivi. Halafu isitoshe, unapokuwa unalia, unavomwaga machozi, ujue kwamba unakataa matakwa ya Mungu. Kila nafsi itaonja mauti. Kikubwa unatakiwa muombee kule aliko aweze kukaa sehemu salama, lakini ukiwa unakaa na kulia kiasi hicho, hata yeye unamsononesha huko alipo. Usilie. Umekula? Kweli? Basi usikae hivyo basi mlangoni. Sasa ungekaa hata ndani ukapumzika ukalala. Hebu washa hata kompyuta kwa unaangalia hata movie. Basi twende ndani.
Sheikh Hatibu.
Aha, Bwana Hakimu.
Hali yako?
Safi, kwema.
Kwema sana.
Za siku mbili tatu.
Safi sana tu. Naona umeridhika na uchumi blue.
Bwana, ndio maisha yetu tuliojichagulia sasa hivi.
Hivi nikuulize. Mchana kutwa unaingiza kiasi gani hapa?
Hapa bwana sina kima maalum cha kupata kwa siku bwana. Mimi nitakachokipata ndicho ambacho nashukuru tu.
Kwa hivyo umeridhika na maisha haya?
Nimeridhika, nitafanyeje sasa? Hali yenyewe ya uchumi ndio unaijua hii ya Tanzania hii.
Ah. Dili ziko tele. Niko na maarifa tukajikuza kidogo ukajikike kwa ndugu yangu. Unapoteza muda mchana kutwa hapa la.
Blaza Hakimu bwana, unajua unapotoka katika maisha fulani unapoamua kuingia katika maisha mengine, ukirudi tena katika yale maisha si jambo zuri. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuishi maisha haya sasa hivi. Tena ile kusumbuana sumbuana na maaskari ishapitwa na wakati.
Ile si jambo la kawaida. Unatembeaje na mtego usifukuzane na kuku?
Kweli unachokizungumza ni kweli, lakini nitalifikiria hilo jambo. Kama kutakuwa na dili fresh basi nitakuja nitafanya, lakini naangalia kwanza kwa upande huu.
Mimi naomba jipange vizuri nifuate. Naona muda mfupi tutafurahi mwenyewe. Kuna mambo kibao huko bwana huko. Tena mengi. Si unaona hali halisi ilivyo. Kuliko kupoteza muda kwenye kibanda tu kama hapa.
Haina shida.
Sawa bwana. Fanya unione bwana. Na hizi zitakusaidia.
Asante.
Tutafutane bwana.
Sawa.
Nakumbuka ulinipa business card yako pale asubuhi. Ya, nimesikia Fabi. Nilikaa nikafikiria, Lile ombi lako. Nimekubali. Yeah. Sawa. Siku mwema.
Vipi, mbona uko huko usiku?
Hamna, nilitoka tu mara moja.
Kama una tatizo niambie. Ah, sawa. Twende basi.
Mimi kwanza nishukuru sana kwa wewe kuweza kunikubalia, lakini sikufikiria yale maneno ulioniambia jana usiku kwenye simu kwamba yeye ana uhakika. Unaweza kunithibitishia kweli?
Ndio Fabi, nipo tayari kuishi na wewe kwa hali na mali.
Sijui nizungumzie vipi furaha nilionayo. Nimefurahi sana kwa sababu wewe ndo chaguo la moyo wangu. Ndio maana uliponiambia umekubali nilifurahi sana. Asante sana.
Munira. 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 Amka basi. Vipi? Unalala sana, uchoki? Ila pole sana kwa uchovu. Kwanza mzigo wako hii. Naona tushazoea hapa, lakini sasa naona zenyewe hizo lazima sawa. Vipi, umezipenda?
Nzuri, asante.
Nyingine hizo kwa angalia, nafikiria mimi sija nani, lakini naamini zitakutosha hizo. Ndipo umekula?
Sijala, nilikuwa nakusubiri wewe urudi kuisha.
Yaani muda wote unanisubiria mimi? Kwa kama nisingetokea sasa hivi.
Nakusubiri tena.
Ulimradi yule na mimi. Basi vizuri. Sawa, andaa basi chakula kule. Naona muda umeenda. Chakula kitamu sana. Unajua kupika.
Asante.
Akufundisha nani kupika?
Mama.
Mamako. Inaonekana alikuwa anajua kupika sana. Maana mwanafunzi tu hali je, mwalimu mwenyewe ningekutana naye ingekuwa hatari. Ila Munira, kuna jambo nalifikiria sana. Unajua ushanijua vizuri nami nishakujua vizuri, japokuwa ni muda mfupi tu, lakini kuna jambo ambalo nahisi linawezekana likawa vizuri sana kwetu kama utakubaliana nalo. Lakini
Jambo gani?
Nafikiria kama vipi tuoane mimi na wewe, kama itawezekana, sababu kama hivyo una ndugu, una jamaa, una rafiki, tunaishi hapa mwanamke na mwanaume, watu watatuhisi vingine, lakini kuepusha hili inawezekana tukaoana tu, kwa sababu hata na mimi pia sina ndugu, sina jamaa, nipo tu. Kwa hiyo kama tutaamua kujenga familia mimi na wewe, itapendeza zaidi. Lifikirie kwanza, ukipata jibu utaniambia. Sawa. Lakini usinifikirie vibaya, au nimekuudhi?
Hapana.
Kama nimekuudhi sema.
Usijali.
Basi kula. Kula, mbona unaogopa? Mambo mzima inakuwaje?
Kwa mzima. Safi za siku.
Fresh.
Upo lakini?
Nipo.
Kabla yote Hatibu, sasa vipi kuhusu jibu langu? Naona siku zinaenda, ingawa uliniambia nistahimilie. Lakini ndio hivyo unapata shida.
Lubna, ni kweli nilikwambia unisubirie, univumilie, na mvumilivu siku zote hula mbivu, lakini nikuombe tu samahani pia kwa kupotezea muda wako wa kipindi chote cha kunisubiria mimi. Kiukweli nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimehisi tu nitakuja nitakudanganya, nitakuongopea tu bure, nitakutesa tu bure, kwa sababu mimi sio sahihi kwako.
Una maana gani?
Ina maana kwamba moyo wangu tayari umeshachanua kwa mtu mwingine, yaani nampenda mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo nikija nikikabidhi na wewe pia moyo wangu, nahisi tutakuwa tunadanganyana. Sasa na mimi sipendelei sana usaliti katika maisha yangu. Ni bora uishi na mtu ambaye unampenda kuliko kuishi na mtu ambaye humpendi alafu ukawa unamdanganya.
Hatibu.
Najua unanipenda sana Hatibu, ila mambo mazuri yanahitaji haraka. Nitakujibu kwa vitendo ili uamini kitu gani na kujibu.
Sawa, nitashukuru sana kama nitapata jibu zuri kutoka kwako. Nikukumbushe tu jambo, mimi sipo kwa ajili ya kukuchezea, nipo na mapenzi ya dhati kwako, na kwa sababu najua vizuri maisha yako, najua vizuri wapi umetoka na wapi unapoelekea. Hivyo nataka nifanye hivi ili asije akatokea nyang'au yoyote yule akaja akakuharibia maisha yako, kwa sababu wanaume ndio sisi ambao wenyewe tunajijua. Kiukweli, kama utakuwa uko tayari, mimi niko tayari tumtafute hata kadhi tuweze kufunga ndoa mimi na wewe, ili mradi tu uamini kwamba uko katika mikono salama. Sitaki nikupoteze kabisa Munira, na ndio maana nikaamua kuingia kwako. Kwa hiyo niamini. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa Hatibu, sijali.
Sawa, haina shida. Nitasubiri hiyo siku ambayo nitakayopewa majibu kwa vitendo. Nitafurahi sana.
Hatibu, kwanza nikushukuru kwa kuitikia wito wangu leo.
Jengine nikutambulishe, huyu anaitwa Fabi. Fabby Khan. Fabi, huyu anaitwa Hatibu. Hatibu, nilikuahidi nitakujibu kwa vitendo lile ombi lako ambalo uliniomba. Kabla hujanipa ombi lako la kunihitaji, nilikuwa tayari nina mtu ambaye ni Fabi. Nampenda sana Fabi, na leo nimewaita hapa ili kudhihirisha upendo wangu. Nahitaji kwenda kuishi na Fabi.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.
Una uhakika? Kwa hiyo nataka kuhama nyumbani? Sawa sawa, haina shida. Asante, nashukuru, asante.
Hivi umejiamini nini? Unajua yule mshikaji ni mkorofi. Hivi yule mshikaji wewe ni nani yako?
Hapana, ni mtu tu aliwahi kunisaidia, lakini pia aliwahi kunitaka. Lakini kipindi ananitaka mimi nilikuwa tayari nipo naye.
Sawa, lakini yule jamaa ni mkorofi unajua. Alafu ashafanya matukio mingi sana ya kutisha yani.
Sasa ukorofi ni ukorofi na mapenzi ni mapenzi, yanahusiana na nini? Mimi si nipo na wewe na nakupenda, basi tatizo nini?
Anyway, basi sawa. Mimi nashukuru kwa sababu tayari umetoka katika ufalme wa yule jamaa alafu upo katika ufalme wangu mimi. Asante sana.
Usiniache hae, daima mimi nawe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Nimezama hae, sijiwezi hae, kuishi bila wewe mwenzio mimi siwezi. Utamu wako sio tende wala halua, rangi yako sio feki, ukujichubua sio masiara. Umeniteka moyoni kila ninapolala na kuona ndotoni, mtoto pale ukitembea unanimaliza, nahisi joto limekolea, yani tankolea, nanogewa, nanogewa, Zichanga haba na haba nijaze kibaba, ila chunga usije niacha ukavunja mkataba.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani na hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante. Pazuri.
Yes, nashukuru sana.
Fabi. Wewe. Nimekuuliza Fabi, huyu ni nani? Umeamua kunisaliti? Umeamua kunisaliti? Umeamua kuja na mwanamke mwingine kwenye kitanda ambacho nalala mimi na wewe kweli Fabi?
Munira.
Asante. Asante sana.
Munira.
Unaenda?
Zichanga haba na haba nijaze kibaba, ila chunga usije niacha ukavunja mkataba. Umenijali, umenithamini, wendo wangu wa kweli, wendo wangu wa dhati, ukiondoka nani mwenzangu?
Samahani, nimekutana na kidogo.
Karibu.
Asante. Kwanza samahani sana kwa kupotezea muda wako, ila pia naomba samahani kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Najua nimekupa maumivu makali sana.
Munira, mimi mbona hujanikosea chochote kile? Na kama utakuwa umenikosea hapo nyuma, basi nimeshakusamehe. Nimekusamehe kwa sababu ulikuwa unatenda kitu ambacho wewe hukijui. Unajua, niliumia sana, nilipata maumivu makali sana, sikutegemea kama ingekuwa vile, lakini yote kwa yote mimi nilishashukuru tayari, kwa sababu tayari nilishaingia tena katika maisha mengine. Kwa hiyo kuwa na uhuru, kuwa na amani, sina chuki yoyote kwako, ingawa umenipa maumivu makali sana ambayo sikuwahi kuyategemea katika maisha yangu, lakini sasa niko safi, sina tena maumivu.
Ni sawa, ila nimeomba samahani hii kwa niaba. Nahitaji kuishi na wewe tena.
Unajua, sijakuelewa hicho ambacho unachokizungumza, au unazungumza tu kwa sababu umetoa mdomo kuzungumza, au unazungumza kitu ambacho kinatoka ndani ya akili na moyo wako kweli?
Nimemfumania Fabi katika kitanda ambacho nalala mimi na yeye akiwa na mwanamke mwingine. Sikujua kwamba ananidanganya.
Munira, kwanza pole sana kwa yote ambayo amekukuta. Hata mimi imeniumiza sana hii. Lakini katika mapenzi migogoro ni kitu cha kawaida. Kuna wakati mnapatana, kuna wakati mnagombana. Unatakiwa uvumilie tu. Unaweza tu kwenda kumtafuta huyo mtu wako, ukakaa naye, ukazungumza naye, mkamaliza.
Yaani usizungumze hicho kwa sababu eti una hasira tu ya kuwafumania. Mimi naomba urudi tu kamtafute ili mzungumze. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi tena kuingia katika hilo jambo ambalo nataka mimi niingie, kwa sababu tayari nimeshasahau.
Hatibu, nimefungua moyo wangu kwa ajili yako. Unajua Hatibu, wewe ndio msaada mkubwa kwangu. Na wewe ndio ulikuwa sahihi kwangu.
Machozi yako yananiumiza sana. Haiba yako uliokuwa nayo hapo sasa inaninyima furaha. Nakosa amani kwa machozi yako. Munira, nimeshaingia katika ulimwengu mwingine wa mapenzi. Kwa hiyo hilo jambo ambalo unalozungumza wewe haliwezi kuingia akilini kabisa.
Hapana, siwezi kuwa naye, kwani yeye sio chaguo sahihi kwangu. Ila wewe ndio mtu sahihi. Kumbuka wewe ndio mtu uliyenisaidia. Sikuwa na pa kukaa mimi, sikuwa na pa kulala wala pa kula.
Munira, naomba uniahidi kitu.
Nakuahidi nitakupenda daima.
Katika maisha yangu sikuwahi kumpenda mwanamke yeyote yule zaidi yako, na ndio maana niliwahi kupata ujasiri wa kukwambia kila kitu katika moyo wangu. Sikatai, bado nakupenda sana, ila nahofia yasije yakatokea yale ambayo yametokea. Na kukabidhi moyo wangu na kukabidhi maisha yangu. Nakupenda sana. Karibu. Samahani sana. Pia pole sana kwa yote ambayo umeona hapa. Na mara bora nizungumze ukweli ambao unaweza ukaishi kwa miaka mingi kuliko kuzungumza uongo ambao hauna faida yoyote kwako. Kiukweli wewe ndio ulikuwa mwokozi wangu kwa kipindi chote nilichokuwa nina matatizo. Nakumbuka kila kitu. Nakumbuka fadhila. Ulinipa faraja wakati nina huzuni. Ulinisaidia kipindi ambacho naumwa. Ulikuwa bega kwa bega na mimi.
Kipindi ambacho nimepewa maumivu makali sana ya mapenzi. Lakini ukweli ni kwamba nilikupa tu moyo wangu, lakini nilikuwa sina upendo na wewe kiukweli kabisa. Na nilikuwa nikiishi na wewe kwa sababu ya fadhila zako ambazo ulizokuwa ukinifadhili mimi. Lakini ukweli ni kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu. Bila shaka nilishakwambiaga na unajua kila kitu. Huyu anaitwa Munira. Ndio yule msichana ambaye nilikwambia nampenda sana kuliko msichana yoyote katika maisha yangu. Nimeshindwa kuwa jasiri wa kulikataa penzi lake. Nakuomba unisamehe. Samahani sana. Unaweza kwenda kumtafuta mwanaume yoyote yule na ukaishi naye kwa amani, lakini mimi sio mwanaume sahihi kwako.
Tibu, asante sana.
Lakini mimi sio mwanaume sahihi kwako. Unaweza tu kwenda, ila naomba unisamehe sana katika maisha yako. Nikujibu tu swali lako. Kama mimi ningekuwa wewe, wewe ungekuwa mimi, basi mimi naamini pia wewe ungeweza kuwa na akili kama ya kwangu, kwa sababu hapo tumebadilika tu, inawezekana ingekuwa jinsia.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh, wala fujo zimelegea, sina nguvu tena, oh, yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloma, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki. Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina. Oh. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.
Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda, yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Vipi, mbona toka asubuhi sijakuona kufika?
Nimekwenda msibani, Lubna kafa.
Bwana sikiliza bwana. Unajua tunapokuwa tunazungumza kitu serious, hebu jaribu kuweka userious. Haya matani yaeke mbali.
Soma Sara. Mimi nimekwenda mazikoni na nimekwenda kumzika mimi.
Ni Lubna huyu ambaye ninamjua mimi au kuna Lubna mwingine? Na mbona sijapata hizo taarifa?
Lakini huyo Lubna wewe unamjua ni nani?
Ni yule msichana ambaye nilimfukuza alijikuta ndani. Kwa hiyo sasa imekuwaje? Mbona ghafla sana?
Inavyosemekana kala madonge na ameacha barua, kwa sababu inavyosemekana kama kuna mtu ambaye kwa amempenda na amekataliwa, ndio maana kala madonge.
Sasa kwa nini Lubna amefanya hivyo? Kwa nini ameamua kufanya hivyo sasa?
Kwani vipi?
Hamna. Sio kitu. Ila bora kama ingia kilini.
Babu, usiseme hivyo. Ile yote bwana ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kila mja ataonja mauti.
Vipi? Yule jamaa yupo?
Kimekuleta nini hapa?
Munira. Niambie kwanza jamaa yupo hayupo? Nataka kuzungumza na wewe.
Kimekuleta nini hapa?
Munira. Najua nimekosa sana. Na naomba ukiangalia nchi ambacho nataka kukuambia sasa hivi. Fungua moyo wako na unisikilize mimi ambacho. Sawa. Munira, nimekosea sana. Na haikuwa dhamira yako. Ndio maana leo nikaja hapa kukuomba radhi. Munira, naomba unisamehe sana. Ilikuwa ni ibilisi tu mimi.
Kirahisi rahisi tu. Nisamee Munira, nisamee Munira. Unahisi uliyofanya ni madogo eh?
Hapana. Najua uliumia na uliteseka sana. Lakini nilibeba ujasiri huu kuja hapa kwa mwanaume mwenzangu ambaye unaishi naye kuja kutamkia maneno haya. Nakupenda. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Samehe Munira.
Unanichukuliaje? Au unataka kunipa maumivu kwa mara nyingine? Nimejitoa utu wangu Fabi. Nimemkataa mwanamume ambaye alinipenda kwa dhati kwa ajili yako. Leo unaniambia muda katika kitanda chako tunalala mimi na wewe Fabi kweli?
Halafu wewe nikusamehe. Naingia akilini.
Yote hayo yameshapita. Nisikilize.
Wow, amazing. Vipi? Vipi, kuna nini? Eh? Usi alikuumiza huyu?
Atibu, naomba unisikilize kwa dakika chache kwa haya ambayo nitayaongea. Ila pia naomba unisamehe kwa hicho ambacho nakifanya. Kwa kweli Atibu, siwezi kuishi nje ya mapenzi ya Fabi. Nimefuata ushauri wako ya kwamba nimfuate na tuyaongee, ila sikufikia kumfuata, ila kaja mwenyewe kuniomba samahani, na sikuona sababu ya kumkatalia kwa sababu mimi nilikuomba samahani ukanikubalia, basi haina sababu ya kumkatalia kwa sababu nampenda. Kikweli Atibu, naomba niondoke na Fabi.
Munira, una maana unataka kuniumiza tena? Yaani unataka kuondoka na furaha yako? Unataka kuninyang'anya faraja yangu? Unaniacha kwa sababu ya huyu mtu ambaye alishakupa maumivu? Kitu gani ambacho ulichokuwa unakikosa humu Munira? Jambo gani ambalo mimi nimekukosea? Niambie basi, nimekukosea nini? Eh? Sawa. Sawa. Vizuri. Ila kitu kimoja, mimi nakupenda sana. Nakupenda kuliko kitu chochote kile. Na mimi sina nia mbaya nawe. Ila nitakuacha kwa sababu tayari nimeshachagua. Lakini huyu sio mtu sahihi kwako. Huyu sio mtu sahihi kwako. Kumbuka alishakupa maumivu. Alikuumiza. Sawa. Nawatakia maisha mema. Mwende mkaishi salama. Ila Fabi, Munira ni msichana mdogo sana ambaye bado anahitaji malezi. Mimi nilikuwa naye kwa sababu hapa alipo hana baba, hana mama,
Hana mwongozo wa aina yoyote ile. Moyo wake bado mteke sana. Naomba chonde chonde usije ukamuumiza Munira. Ukija ukimuumiza, jamii nzima itakuja itanikalia kikao mimi kwa tukio nitakalokuja kulifanya. Mpende sana. Mara ya kwanza ulimpa maumivu makali, niliumia tena sana. Hii mara ya pili sasa nimechukua. Sitohitaji nije nione maumivu yako. Nimekubali mimi kuyapokea maumivu. Munira, asante sana. Maisha mema. Naomba uniahidi kitu.
Nakuahidi nitakupenda daima.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki. Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina. Oh. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Mpendeza sana, mnavutia sana, mna enjoy wenyewe, mna relax bila kujua kwamba kuna watu wengine wana maumivu makali katika maisha yao. Awali nilikuwa mtu mbaya sana, nishafanyaga vitu vingi sana vibaya, lakini niliamua kutulia, nikaamua kuacha upuuzi wote. Lakini nafsi yangu ilibeba hofu ya Mungu baadaye. Nikaamua kumheshimu kila mmoja, kumpenda kila mmoja, nikatoa misaada tofauti tofauti. Lakini moyo wangu ulirudi zaidi nilipoanza kuja kukutana na Munira, binti ambaye alikuwa kama chokoraa mtaani, binti ambaye alikuwa akifukuzwa na watu eti kwa sababu ya kutaka kubakwa. Lakini nilimsaidia. Nilijiona mwanadamu kamili nilipokuwa na Munira. Mara ya kwanza alinisaliti, alinikana mbele yako. Mara ya pili amenisaliti pia, aliuchana chana moyo wangu, aliuchoma choma moyo wangu bila kujali maumivu yangu. Aliniona kama mimi ni mnyama, hakuthamini mapenzi yangu. Kuna jambo moja ambalo nahitaji tusaidiane. Usogelee, sogelee. Sikuhitaji tena kurudi kule ambako nilikotoka mwanzo, lakini nahisi naweza nikarudi kwa sababu nilikwambiaga siku moja, nachukia sana usaliti. Wewe ulimsaliti Munira, ukampa maumivu makali sana, niliumia sana, lakini ukaja ukamrubuni na kumlaghai kwa kujua tu mwanamke ni dhaifu, kwa kuutumia udhaifu wake kuwa mwanamke kipofu, anasoma usiku, chaki mkaa na ubao mweusi, kwa kuwa unajua hawawezi kuelewa chochote kile, kaamua kuja kumsaliti pia, lakini umemrubuni ili aweze kunisaliti mimi. Najua siku moja utakuja utamuumiza tena Munira kwa kuutumia udhaifu wake. Najua Munira siku moja atakuja atamuumiza tena mtu mwingine kwa sababu alishaumizwa na wewe. Najua maumivu yanaambukizwa kila siku. Lakini Munira pia ulinisaliti mimi, hukuthamini penzi langu. Sasa leo nahitaji tusaidiane jambo moja ambalo linaweza likaleta faida kwetu, maana sioni sababu ya kukaa na usaliti katika maisha yetu. Kesho utamsaliti mtu mwingine na wewe utamsaliti mtu mwingine. Ili kuondoa huu usaliti, mimi nikose, wewe ukose, yule akose. Manake sioni sababu nikiwaona nyinyi mkiwa mna relax, mna enjoy, alafu mimi nikiwa napata maumivu katika maisha yangu, hali ya kuwa nina uwezo wa kufanya na kukatisha furaha zenu. Nahitaji nifanye jambo kwenu.
Naamini kwa yoyote mwenye akili timamu angeweza kulifanya hivi. Umefanya hivi sawa. Unadhani mimi nimekosea wapi? Mimi niliua makusudi, tena makusudi kwa mikono yangu miwili. Na niliua kwa sababu nilitaka niwapoteze wasaliti. Kuna faida gani ya kuishi na wasaliti? Ya nini tuishi na wasaliti katika ulimwengu? Ni watu ambao walikuwa wakifurahi alafu mimi napata majonzi. Yale ndio yalikuwa malipo yao. Na mimi mpaka kuja katika mikono ya serikali nimeona haina haja ya kuishi uraia, kwa sababu iwe funzo kwa wasaliti wote duniani. Na hii hapa nimefanya dogo sana. Ningechelewa kidogo tu ningeweza kufanya mengine mabaya zaidi, kwa sababu mpaka sasa nawachukia sana wasaliti. Maana nilikuwa nimepanga nipite kila nyumba ya wasaliti, niwakate kate na visu wote niwaue, ili katika ulimwengu tusiishi na wasaliti. Lakini kwa hili nikaona linatosha, nisiwasumbue sana serikali, kwa sababu ilishasumbuka kipindi hicho na ikaamua kunisamehe kwa kujua kwamba mimi ni kijana nguvu kazi. Vijana wengi tunaingia katika matatizo kwa sababu ya sisi wenyewe ambao tunasababishana matatizo. Niko tayari kwa hukumu yoyote ambayo itakayotolewa. Sijasema uongo.
Pole sana kwa hili. Unastahili pongezi kwa hili. Kiukweli umechukua maamuzi mikononi mwako, na yoyote amechukua maamuzi mikononi mwake, basi serikali inachukua maamuzi yake. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.